Neno la Mungu likikaa ndani yenu, ombeni lolote.
Yes.
Haleluya. Shida yako unafanya maamuzi mwenyewe, hutaki Mungu afanye maamuzi kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwaka huu sitafanya maamuzi mwenyewe.
Yes.
Nahitaji Mungu anifanyie maamuzi.
Amen.
Nahitaji Mungu anifanyie maamuzi.
Amen.
Mwambie tena kwa nguvu, sitafanya maamuzi mwenyewe. Kwa nguvu tena, sitafanya maamuzi mwenyewe. Nataka Mungu anifanyie maamuzi. Na namna ya kufanyia maamuzi ni kwenye neno lake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu nasikia vinakinzana, hili la Mungu au sio la Mungu, hili nifanye au nisifanye. Kuna muamuzi wako ni neno la Mungu.
Amen.
Hicho unachokisikia usikifiche kwa Bwana.
Amen. Yes.
Mwambie Mungu, unanijua ninavyoshindana ndani yangu. Hii hali ninayopitia sina maamuzi mimi kama mimi.
Yes.
Nahitaji msaada wako kupitia neno lako.
Amen.
Unipe mwongozo ninaposoma neno lako.
Oh, yes.
Unipe mwongozo ninaposikiliza neno lako.
Yes.
Haleluya. Ile hali ya ushindani ulionayo, unaingia kusoma neno.
Amen. Amen.
Inafanya uamuzi wako. Maana nasikia hiki nakwambia acha, hiki nakwambia fanya.
Yes.
Hiki baya, hiki zuri. Utamuaje zuri ni lipi, baya ni lipi? Unarudi kwenye neno. Hili wazo nalosikia, ni nani alitembea nalo akafanikiwa? Hii hali ninayosikia ndani yangu, ni nani aliishi naye akafanikiwa?
Yes.
Unasoma neno unakuta hamna. Na hiki ninachokikataa ambayo nasikia kinalemewa ndani yangu, ni nani alifanya akafanikiwa? Neno linakwambia angalia huyu alifanya akafanikiwa.
Yes.
Angalia huyu alifanya kwa Bwana akafanikiwa. Angalia huyu. Unasikia nguvu mpya ndani yako.
Amen.
Unasikia utayari ndani yako.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen. Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Usiende kama mtu ambaye hana ufahamu.
Yes.
Ndio maana leo Roho amenituma nikufundishe kwa habari ya macho yako. Ninapoongelea macho yatafunuliwa katika mambo matano. Yanaweza kufunuliwa kupitia ndoto.
Yes.
Yanaweza kufunuliwa kupitia maono.
Ndio.
Yanaweza kufunuliwa kupitia neno la Mungu.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Fahamu kwamba macho ya rohoni, napoongelea macho ya rohoni, yanaweza kufunuliwa kupitia hayo mambo.
Yes.
Ndoto ni sehemu ya macho ya rohoni.
Ndio.
Maono ni sehemu ya macho ya rohoni.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufahamu katika neno la Mungu
Yes.
ni ufunuo wa kuwa na macho ya rohoni.
Amen.
Jambo la nne, matukio yanayotokea mbele yako ni sehemu ya kufunulia macho ya rohoni.
Yes. Yes.
Mungu anapoachilia tukio mbele yako ni sehemu ya kuwa na ufahamu wa kuwa na macho ya rohoni.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kwa maana kuna tukio ambalo linatokea mbele yako, unasema nilihisi kama hili litatokea. Nilihisi kama fulani atanichukia.
Yes.
Nilihisi kama fulani nitamtembelea lakini hatutamaliza vizuri.
Yes.
Nilihisi nikienda na huyu mtu mahala tutarudi tumegombana. Maana kuna matendo au matukio ambayo yamewashiria ukufunulia yatakayotokea baadaye.
Yes.
Niko na watu hapa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kuleta matukio ya kuashirie au ya kuandae katika au kuona vitu vya baadaye.
Amen. Amen.
Kwa maana watu waliodharau matukio wanajuta katika maisha yao, wanaumia katika maisha yao.
Yes.
Ukijaribu kuongea naye anakuambia kabla sijaamua niliona hivi, niliona hivi, niliona hivi, niliona hivi, lakini mimi nikasema tu ni ya kawaida. Mungu alikupa matukio ya kutambulisha
Yes.
kwamba unachotaka kuamua sio salama. Matukio yanaweza kutambulisha mtu ambaye uko pamoja naye. Hao unatamani naye kuanza biashara, Ukaona matukio na yakakutambulisha kwamba mkifanya biashara hamfiki mahala popote.
Yes.
Na mbele ikitokea changamoto utasikia unakumbuka, nilihisi kabisa huyu hatutamaliza salama. Kwa nini? Niliona hivi, niliona hivi.
Yes.
Ishara za matukio. Naongea na watu hapa.
Amen.
Mwambie jirani yako matukio ya kuandae mwaka huu.
Matukio
Kuwa na macho ya roho.
Yes.